Hizi ni habari za saa kutoka hapa UMG Digital zinazoletwa kwako nami Emmy Jovin. Na kwa siku ya leo, moja taarifa ambayo tuko nayo ni kuhusiana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema ushirikiano unahitajika baina ya serikali, sekta binafsi pamoja na taasisi za elimu na utafiti ili kutekeleza vyema kampeni ya uwekezaji katika sekta ya maji barani Afrika. Hayo amezungumza leo katika mkutano wa uwekezaji katika sekta ya maji barani Afrika uliofanyika jijini New York nchini Marekani.
The second is a water investment for sustainable development, US dollars 7.14 billion. Investment for strengthening water governance and institutions, $0.54 billion. And fourth is water investment for climate change resilience and disaster management, which we estimate will
Na mkoa wa Dar es Salaam hauna changamoto ya upatikanaji wa mafuta kulingana na aina ya vituo vya mafuta vilivyopo jijini humo. Haya yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati akizungumza mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko katika ukumbi wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam katika kongamano la nishati. Na hapa anaeleza.
Kuweza pia kulieleza kidogo kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa huu wa Dar es Salaam tuna vituo vya mafuta vya aina tatu. Kituo cha kwanza ni kile ambacho ni company owned and company operated.
Serikali kupitia Wizara ya Afya itaendelea kushirikiana na Chama cha Wapatholojia APT na wataalamu wote wa huduma za maabara ili kuendelea kuboresha huduma za kimaabara na kusogeza karibu na wananchi. Hayo yamesemwa leo na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi wakati akimwakilisha Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kupitia mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa 11 wa kisayansi unaofanyika mkoani humo. Amesema serikali kupitia Wizara ya Afya ipo tayari kupokea ushauri wowote wa kitaalamu kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Aidha, Mheshimiwa Makilagi amewasihi wapatholojia na wataalamu wa maabara. Aidha, Mheshimiwa Makilagi amewasihi wapatholojia na wataalamu wa maabara kwa mstari wa mbele kushirikiana na wizara katika kukabiliana na changamoto zinazoikabili sekta ya afya nchini. Nikushukuru mtazamaji wa UMG Digital ambao umekuwa ukitufuatilia katika kipindi hiki cha habari za saa. Jina langu ni Emmy Jovin. Usiache kulike, kusubscribe, kadhalika kucomment.